Keboys, Keboys, Keboys. Kuna mmoja wenu amekuwa Saudi Arabia kwa sababu ya sijui kaa ni wivu, sijui kaa ni shetani imemuingia, sijui ni nini. Kuna msichana jana nilitagiwa pale kwa Facebook anaitwa Pauline Muthoni. Pauline Muthoni Michael, na kwao ni Subukia Mihango Deia Nyaigi. Subukia Mihango Deia Nyaigi, Nyaigi, sijui kaa kuna jina kama hiyo Nyaigi. Anaitwa Pauline Muthoni Michael. Pauline Muthoni Michael alienda Saudi Arabia 5 years ago. Na jana nilipost nikasema hiyo information it was not verified. Lakini today morning I myself I have done my investigation number 1 2 3 mpaka nikapata what happened to Pauline Muthoni Michael. Pauline Muthoni Michael alikuwa Keboi Saudi Arabia, na ni wale Keboi huaga wamerentisha nyumba wanaanza sijui mnaziitaga aje, unarenta alafu unaanza kuhost watu wanakulipaga end month. Kwa hivyo alikuwa kasonko kivyake. So walikosana na mtu msichana na huyo Pauline walikuwa nakaa na sister yake bado. Walikuwa wasichana wanne kwa nyumba, Muthoni and three others, and one of those three others according to hiyo story yenye niko nayo ni sister yake. So kuna mmoja walikosana na Pauline Muthoni, na Pauline Muthoni ndiye mdozi hapa. Sasa kwa sababu wote ni wakeboi, sijui ni vita ilitokea, huyu akasema, huyu akapigia polisi. Polisi wakikuja, venye polisi walikuja, huyu Pauline Muthoni akafuga mashuka ili arukie kwa dirisha. Unfortunately akateleza. Niko na video lakini siwezi post kwa sababu vitu zingine afadhali utumie familia yao wajionee. Wakitaka kupost vitu kama hizo wapost wao wenyewe, kwa sababu unaweza weka kitu utraumatize watu. Sasa on the process ya kwenda kutoroka akiwa ameteremka na mashuka, na watu mwache kuona movie za DJ Afro ati unadhani wewe ni sniper. Akateleza akagonga chini na kichwa, imejaa damu hapo kwa hiyo video. Akagonga chini na kifo, alikufa on spot. And according to the neighbor, msichana alikuja akachukuliwa na polisi. Sasa huyu mwenye amekufa na hao wengine watatu wakashikwa, wako deportation saa hii as we are speaking, na hata sister yake ako hapo, na hata hajui kama sister yao alikufa. Ile kitu ina sasa iko na shida kabisa, ni hajulikani mwili ipelekwa wapi, familia hawajui mwili iko wapi. Mtu mwenye alikuwa kwa scene na amenitumia hizo video hajui mwili iko wapi, eh? So hawajui mwili iko wapi. Sasa swali yangu ni je, makeboi wasichana mnaulizana nini? Nyinyi wote mnajua mko kwa family, mko kwa country ya wenyewe. Mumeanza kugombana mpaka mnaitania polisi. Alafu mnafanya mwenzenu anakufa. Vitu zingine mnafaa msolve kwa sababu nyinyi wote kwanza, nyinyi wote ni suspect wa kupotea. You are all suspect. Kwa hivyo mnafaa you protect each other. Na ndio maana mimi I don't advise people. I always tell you the truth. Wacha kupotea. Ukijipata kwa shida unasubua mpaka watu wenu, familia yenu, kila mtu unamsubua kwa sababu umefanya run away. Ukipata kashida, hiyo ni shida sasa ya watu wazima. Lakini ukiwa kwa sponsor, hiyo ni shida ya sponsor, atajua venye wewe, kama mwili yako itarudi nyumbani. Sasa sijui mliulizana nini, mlienda kugombania nini, mwili haijulikani iko wapi, evidence iko, msichana amekufa, ameanguka kutoka huko juu, video iko akiwa juu, video iko damu ikiwa imetapaa kaa hapo, wasichana wako deportation, Pauline Muthoni is no more. Alafu mwenye alipigia mama yake alifanya makosa juu alimpigia na private number, hakuna kitu anaweza track. So at least mi mwenyewe I have the information, hata naweza wapea familia namba, hata kuna msichana nitapea hapo mwenye alinipea hiyo story wa familia neighbor yao, nitampea namba at least waongee, lakini tutawasaidia aje? Watasaidika aje kama hatujui mwili iko wapi? Watu wenye wako Saudi Arabia, tafadhali tafadhali, mimi ukuje unikute inbox kwa namba yangu ya +974 724 1955, nikutumie location ya hiyo nyumba, kwa sababu niko mpaka na location na niko mpaka na sijui sina house number, lakini niko na location, si ile kwanza ya kucharge, ni location nimetumiwa forwarded location, na niko na hiyo video ya video akiwa kwa nini kwa building. Ukiona hiyo location iko karibu na wewe, unaweza enda usearch the hospital near you, labda iko na morgue, mwende muangalie mwili kama iko huko.
Tafadhali sasa tunataka mtusaidie. As long as mwili itapatikana, familia itakuwa sawa. They will try to know how they will repatriate the body. Nimesoma. They will, yeah. Kwa sababu that is the only way. Na inasemekana huyo msichana bado ako na document zake valid, ni yeye alikuwa nazo, passport nini, kila kitu ako nazo. Ni ID tu kama tu ndio hakuwa na kwa sababu ni keboi, lakini akikeboi akeboigi na passport yake kunasemekana iko kwa nyumba. So na tunajua nyumba haiwezi funguliwa saa hii ati imefungwa na makarau. Although mkienda sasa mwanze hiyo process, watu wenye kwa Saudi Arabia mtasaidia sana, at least familia ijue mwili ya msichana wetu imepatikana, kwa sababu sister yake hao wengine wako deportation, ready to be deported, na hata hatujui kama watakaa kaa huko ama watafugwa. We never know. What can we do? Guys, mnaulizana nini makeboys wenzetu? Oh, mimi si keboi. Nyinyi ni Wakenya wenzetu, mnaulizana nini? Eh? Kama wewe unajua wewe ni suspect wa kupotea, wacha kushinda ukijitafutia maneno. Wewe jifiche mahali umejificha, wacha kushinda ukileta maneno mpaka mnaletania mapolisi. Na mnajua nyinyi wote mtadipotiwa tu. Otherwise mlifanya msichana aruke kwa ghorofa akakufa. My name is Jehovah Katal. I am the history, I am the story digger. Mimi sikujagi na information ambayo si valid. I must go deep and investigate and come up with a valid information, and that is what is it is as per now. Watu wa Saudi Arabia tu hao ndio ninataka. Si ati nimtoke nyinyi all over Kenya mkuje kuniomba namba ati niwatumie video. Kitu ya kwanza natumia na location. Na wewe hata ukifika hapo unitumie live location ili nijue wewe uko hapo, wacha nikutumie mpaka hiyo video. Si ati ni vitu tunaanza kusambaza hivi hivi. Hapana. No way. It's very shameful and very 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 sad. Ati mtu amekufa na sasa hivi mwili haijulikani iko wapi, lakini ilichukuliwa. Mungu awalinde sana. God awa protect sana. Na sisi wote wa Kenya tukae tukijua tuko kwa country za wenyewe. Huku si kwetu Kenya. Kitu hata yeye yenye huwezi fanya Kenya, nini unaifanya kwa country ya wenyewe? Tuache kiburi watu wangu. Rest in peace Pauline. Na watu waache kurun away. Stop running away from your sponsors. Otherwise ukipata shida, shida ni yetu sisi wote.
Hiyo ni jambo ya kuhuzunisha sana. May Pauline rest in peace. Na I hope watu wao by now wameweza kupata njia ya kupata mwili wake, kwa sababu it's so sad. Imagine sasa vile wameenda, walikuwa wanakaa na sistake huko, sistake ndio huyo tumesikia ameshikwa pamoja na wale walikuwa na wanashare hiyo nyumba. Sasa hiyo ni maneno, hiyo maneno ni ngumu guys. Kwa nini watu saa ile wameenda na wako kwa nchi, wako pamoja, badala watu wasaidiane, washikane mkono. Watu saa ile wako kama hizo nchi za nje, wanajua kwamba we are brothers, we are sisters. Kwa sababu kama wewe ni Mkenya, haijalishi sasa ni kabila ama nini, ujue tu tumetoka same place. Hata kuwa tuna hata wachana hata na the same place, kuwa tuna ile utu, watu wasigombane, kugombana tu kidogo tu hivi, yani mpaka watu wanaitiana polisi, badala tu wakae wasolve hii kitu iishe. Woi mae. Juu sasa polisi akisemekana amekuja, alafu mjui sasa huyu sasa hakuna, I'm quite sure hakuna watu walijua kule amekimbia ameenda. Saa zile alienda kuchukua hizo bed sheets afunganishe ndiye anguke, aruke nazo. So unaona inaweza kuwa tu what will happen? What if sasa ameenda na hapo amefikiria aje? Unaona, na vile amefikiria sitakuwa shida pia kwetu. Guys, if you haven't subscribed, remember to subscribe, for like, na tuongee kwa comments, maybe you know 1 2 3. Ama pia pengine unaweza taka kuadvise wale wako huko Saudi Arabia. So sad.